Miundombinu ni jumla ya vifaa vya kiteknolojia, majengo na njia za mawasiliano zinazounda muundo wa nje wa mji au nchi, na kwa kuboresha maisha ya wananchi wake, na vile vile ni msingi wa ujenzi wa uchumi imara. Nchi zote duniani zimejikita katika ujenzi wa miundombinu ya kisasa ili kuchochea ukuaji wa uchumi wake. Na leo katika kipindi chetu cha Kazi Iendelee tutaangazia baadhi ya miundombinu ya mkoa huu wa Mara. Vifaa vya kimsingi vya miundombinu vinatumiwa na watu wengi. Kwa hiyo ni kazi ya umma au serikali kuvijenga na kuvitunza. Na ndio maana serikali ilifikia uamuzi wake wa ukarabati na kupanua kiwanja cha ndege cha Musoma mkoani Mara ili kukuza shughuli za usafirishaji na uchukuzi katika mkoa huo uliobeba historia adhimu kubwa na muhimu katika nchi yetu. Katika sekta ya miundombinu leo tutaangazia kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa huu wa Mara. Meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Mara TANROADS ameeleza namna serikali ilivyotoa fedha kwa ajili ya ukarabati wa kiwanja hicho cha ndege.
Ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Musoma. Serikali imeamua kupanua kiwanja hiki na kukikarabati, kwani hapo awali kilikuwa ni kiwanja cha changarawe, lakini sasa hivi serikali imeamua kukipanua na kukikarabati ili kiwe kiwanja cha lami. Awali kiwanja hiki kilikuwa na urefu wa mita 1600, lakini sasa hivi ukarabati wake unafanyika ambao itakuwa na urefu wa mita 1705 na upana wake utakuwa ni mita 30 na itakarabatiwa kwa kiwango cha lami. Kiwanja hiki kikamilika kitakuwa na uwezo wa kuchukua ndege za Bombardier Q300, na hapo awali kilikuwa kina uwezo wa kuchukua ndege ndogo. Kwa hiyo serikali imeamua kujenga uwanja huu ili kuhakikisha kwamba inachukua ndege kubwa ambazo zinaweza kuwa zinatua hapa kwa ajili ya kusaidia abiria wananchi wa Musoma. Uwanja huu umeanza tangu tarehe 30 Aprili mwaka 2021 na muda wa ujenzi ulikuwa ni miezi 20. Ulitegemea kukamilika tarehe 30 Disemba 2022, lakini mpaka sasa hivi haujakamilika kwa sababu mbalimbali, na tunategemea kufikia mwishoni mwa mwaka huu uwanja huu utakuwa umekamilika. Gharama za uwanja huu ni shilingi za Kitanzania bilioni 35.048, na uwanja huu unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Beijing Construction Engineering Limited kutoka China na unasimamiwa na kampuni ya kihandisi ya ushauri ya TANROADS, yani TECU, TANROADS Consulting Unit. Mpaka sasa hivi mradi huu umefikia asilimia 47 na kazi mbalimbali zinaendelea. Tayari tumeshanyanyua tuta, tumeshaweka tuta kwa mita 800 na tumeshaweka msingi wa kwanza kwa ajili ya uwanja huu, msingi wa kwanza ambao umechanganywa na sementi mita 800 na msingi wa pili ambao ni kokoto umechanganywa na moram mita 800 imeshakamilika, na tayari tumeshaweka tunaita prime, tumeshawekea prime. Kwa hiyo tunasubiri kwa ajili ya kuanza kuweka lami, na kazi zingine zinaendelea ambazo ni za earthwork kwa ajili ya kuchimba udongo mbaya kuutoa na kuweka udongo mzuri ambazo zinaendelea mpaka sasa. Lakini pia uwanja huu unagharimiwa na kwa asilimia 100 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fedha yote inatolewa na Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita. Kwa hiyo fedha yote inatoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uwanja huu utakapokuwa umekamilika utakuwa na manufaa sana kwa wananchi wa mkoa wa Mara na kanda ya Ziwa, kwani uwanja huu utasaidia sana kusafirisha wananchi wa Musoma na mikoa ya jirani. Pia utasaidia sana kwa ajili ya utalii. Kama mnavyofahamu, mbuga ya utalii ya Serengeti iko mkoani Mara na watalii wengi sana wanakuja kupitia uwanja huu kwa ajili ya kwenda kutembelea mbuga za Serengeti, au wakati mwingine wanakuwa wanakuja kutoka Serengeti wanataka kuondoka, wanakuja kuondokea hapa. Kwa hiyo uwanja huu utakuwa na manufaa sana kwa wananchi wa mkoa wa Mara na kwa watalii pia utakapokuwa umekamilika, na utasaidia sana pia kuinua uchumi wa wananchi kwa maana ya usafirishaji, na wafanyabiashara wengi watautumia uwanja huu. Kwa sasa hivi wafanyabiashara na wananchi wote wanataka kusafiri kwa ndege wanakwenda Mwanza ambapo ni zaidi ya kilomita 220. Kwa hiyo kuna gharama kidogo ambao wanapokuwa wanasafiri kwenda Mwanza kwa magari, tena wachukue ndege waende, au wanapotoka Mwanza watue, wanapotoka Dar es Salaam au sehemu nyingine watue Mwanza afu waje Musoma, Kuna gharama, lakini uwanja huu utakapokuwa umekamilika utarahisisha usafiri na usafirishaji.
Mwenyekiti wa Chemba ya wafanyabiashara wa viwanda na kilimo na wananchi wanaeleza kuhusu umuhimu na fursa za kiwanja hicho cha ndege kitakapokamilika huko mkoani Mara.
Kwa sisi wakazi wa mkoa wa Mara tumeweza kupata ajira ambayo tunakimu mahitaji yetu nyumbani. Tunashukuru sana serikali kwa kutuletea miradi kama hii. Tunaomba serikali iendelee kutuongezea miradi mingine ambayo itaweza kutupatia ajira wananchi wa eneo husika karibu na mradi. Hii kwa kweli tunashukuru sana serikali. Tunaomba jitihada ziende kuongezeka kwa ajili ya watu waendelee kupata ajira, kwa sababu unajua ajira zimekuwa ni changamoto sana, hasa kwa vijana imekuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali iendelee kuongeza jitihada kwa ajili ya watu kupata miradi na kupata ajira.
Nashukuru sana kwa hii ajira hii ya uwanja wa ndege. Kiukweli inatupatia sana manufaa sisi kama wafanyakazi na kama wazawa. Tunashukuru sana serikali kwa kutuwezesha kwa hili. Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamuomba tena atuongezee ajira nyingine, kwa sababu kama hii kwa sasa hivi hapa tulipofikia, japokuwa ni mvua, lakini tunashukuru sana tumefanya kazi wakati wa mvua kwa hali yoyote, na yani kwa jua, mvua, lakini tunafanya kazi vizuri sana.
Kwanza kabisa tuwashukuru walipa kodi wa nchi hii ambao wanampiga tafu mama ili apate fedha za kufanikisha maendeleo ya nchi yetu. Na sehemu kubwa ni pamoja na watumishi, lakini pia sisi wafanyabiashara na wawekezaji. Na hii inasaidia kuonyesha jinsi ambavyo tunaelewa na tunamuelewa mama anachokifanya kwa ajili ya nchi yetu. Na sisi tuko mstari wa mbele kuhakikisha tunatoa kodi za kutosha, tunalipa mapato ya kutosha, mama afanye kazi, nchi yetu ipate maendeleo. Sasa uwanja wa ndege wa Musoma nadhani umechelewa sana, ni kwa sababu ni moja ya kitega uchumi ambacho tulikisubiri sana. Mkoa wetu ni mkoa wa utalii, pamoja na kwamba haujatangazwa sana, lakini unabeba dhamana kubwa ya utalii katika nchi yetu. Serengeti, moja ya hifadhi bora sana Afrika, iko mkoa wa Mara. Ni hifadhi ambayo inategemewa sana kiuchumi kwa ajili ya kuchangia sio tu pato la taifa, la mapato ya serikali, lakini pia mapato ya wananchi. Tunategemea kwamba kuwepo kwa uwanja wa ndege kutaijenga sekta ya utalii, na hivyo tunategemea wawekezaji wakubwa pia wataona fursa hii na tutawekeza kwenye mahoteli, miundombinu kwa ajili ya usafirishaji itaboreshwa kwa sababu tu itakuwa inasaidia kujenga sekta ya utalii. Lakini eneo lingine ambalo tunategemea kukamilika kwa uwanja wa ndege kutachangia ni pamoja na sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Mkoa wa Mara ni kati ya mikoa yenye mchango mkubwa sana katika shughuli za uvuvi. Na kama unavyofahamu, pamoja na kwamba sisi soko la ndani ni walaji wa samaki, lakini sehemu kubwa sana ya mazao haya pia tunategemea yauzwe nchi zingine, nchi jirani na nchi zingine. Sasa tunakosa namna nzuri ya kufanya hii biashara ya mazao ya uvuvi kwa sababu ya usafirishaji. Huwezi ukasafirisha samaki kwenda Ulaya kwa njia ya barabara. Unahitaji miundombinu mizuri ya usafiri wa anga. Kwa hiyo kuwepo kwa uwanja wa ndege kutajenga na kutaimarisha sekta ya uvuvi katika eneo letu, hasa eneo la mkoa wa Mara. Lakini pia tunayo mazao mengine. Mara tunayo mazao pia ya mifugo, maziwa. Mara ni kati ya mkoa ambao tunaamini kwamba tukipata mazingira mazuri na uwekezaji mzuri kwenye miundombinu ya usafirishaji, sekta ya mifugo pia itaongezeka, uzalishaji wa maziwa utaongezeka, na tunaamini kwamba hata wawekezaji wanashindwa kuja kuona fursa kwenye sekta za kilimo na mifugo kwa sababu hawawezi kuja kwa basi. Hakuna mwekezaji mkubwa anakuja mkoani kwa basi jamani, lazima tu kuwe na namna hii ambayo inarahisisha usafiri. Sasa ukiangalia kwa mfano kutoka Mwanza mpaka Mara ni masaa takribani 4. Kwa hiyo mtu anapofanya hesabu zake, unapomwambia kwamba kuna fursa ya mifugo, kuna fursa ya uzalishaji wa mazao ya kilimo Mara, alafu asafiri kwa basi, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunaamini uwanja wa ndege utatusaidia pia kuimarisha sekta za kilimo, sekta za uvuvi na sekta za ufugaji. Lakini pia kitu kingine ni kwamba mnafahamu huu mkoa ni mkoa wa baba wa taifa. Ni mkoa ambao unapata wageni wengi sana. Watu wanasafiri wengi sana kuja kuangalia makumbusho ya baba wa taifa. Lakini uwanja wa ndege unatuangusha. Kwa hiyo ninaamini kukamilika kwa uwanja wa ndege kutasaidia pia kuongeza wageni hasa wanaokuja kwa ajili ya kutazama makumbusho ya Baba wa Taifa. Hawa ni pamoja na viongozi kutoka mataifa mbalimbali, wanafunzi wanaotaka kujifunza historia ya Afrika. Kama mnavyofahamu, huwezi ukataja historia ya bara la Afrika bila kumtaja kinara wa jitihada za ukombozi, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo sisi tunampongeza mama kwa kuhimiza na kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba uwanja wetu unakamilika haraka, na tunamwahidi kwamba sisi kama wafanyabiashara tutautumia vizuri uwanja huu kibiashara ili aone tija ya kuwekeza kwenye eneo hilo. Lakini pia tunaahidi kwamba tukishafanya biashara tutalipa kodi ili apate mapato zaidi, aendelee kukamilisha jitihada alizozianzisha kwa ajili ya kufanikisha maendeleo ya nchi yetu.
Kwa kweli uwanja wa ndege ukikamilika hapo utatusaidia sana, maana tunateseka sana si wananchi wa Musoma. Ukitaka usafiri mpaka upande basi uende Mwanza, saa nyingine uachwe na ndege ukiwa na mgonjwa ambaye ana haraka naye inakuwa ni vikwazo vikubwa sana. Kwa hiyo uwanja utatusaidia kiasi kikubwa sana, hasa wafanyabiashara wengi. Kwa wale sasa hivi naona uwanja unaendelea vizuri na tunashukuru Mungu kama utakamilika mapema, tukiwa kama wafanyabiashara tutafurahi sana. Mimi nazungumza hatua serikali kuendeleza uwanja, naona iko vizuri na tunafurahi sana tunavyoona maendeleo wa China anavyopambana na huo uwanja, na pia tunakuwa na moyo kwamba uwanja utakamilika kwa muda mwafaka. Hatukutegemea. Kwa hiyo wafanyabiashara tutafurahi sana kupata uwanja kama huu, maana tunateseka sana kwa ajili ya usafiri.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu ule uwanja una sifa mbili. Moja, ulikuwa unamleta baba wa taifa pale. Alafu pili, mmemwenzi baba wa taifa kwa sababu haiwezekani mtu aliyeanzisha hili taifa anakuja na ndege ambayo wakati mwingine anashindwa kutake off pale. Kwa sababu sasa wameanzisha, wameweka ile nani hii, wameweka ile running way imekuwa ndefu, nafikiri kilomita zaidi ya 2 hivi. Wakati ule kalikuwa kadogo, ile foka ya mwalimu ilikuwa inakuja wakati mwingine inapata matatizo. Lakini sasa nadhani baada ya kufanya ule uwanja, nafikiri badala ya kwenda sisi Mwanza, kama kutakuwa na rutini ya ndege za mara kwa mara, hapa kutoka Bunda mpaka pale ni dakika 45, hata 45 hazifiki, ni kilomita 60. 60, 65 kutoka Bunda mjini kwenda Musoma. Una haja gani kwenda zaidi ya kilomita karibu 200 Mwanza? Kwa hiyo mimi nadhani ujenzi wa ule uwanja utasaidia mkoa wa Mara kwa mambo mengi. Kwanza, badala ya watalii kushukia Mwanza, wanaanza kushukia Musoma. Kutoka Musoma kwenda kwenye mbuga za wanyama ni karibu sana kuliko kutoka Mwanza kwenda kwenye mbuga za wanyama. Unaweza ukatoka Musoma badala ya kwenda Fort Ikoma ukaja hapa Ndabaga, unapita Bunda kidogo unaingia mbuga za wanyama. Kwa hiyo tutapanua uchumi wa Mara kumwenzi Mwalimu Nyerere pale. Kwa hiyo mimi nadhani hili swala la uwanja wa ndege na mimi limenipa, ingawaje sifikirii kutembea na ndege, sijui kama nitakuwa na uwezo, lakini kwa vijana kama nyie, badala ya kwenda Mwanza basi wanapanda hapo Musoma, na viwanja vyote viko hata Ulaya, viwanja viko karibu na maji. Mimi sijaona Ulaya kuna viwanja ambavyo haviko na maji. Hata ukienda Marekani, hata Uingereza pale, si ni visiwa tu vile viko kwenye maji, kwenye bahari, karibu na bahari na nini na take off. Kwa hiyo mimi nadhani jambo hilo ni zuri zaidi.
Kuhusu barabara, serikali vilevile imetoa fedha za ujenzi wa barabara ambazo kukamilika kwake kutachangia katika shughuli za maendeleo na uchumi kwa mkoa huo kwa ujumla wake. Usafirishaji hauishii tu kwenye kiwanja cha ndege, na sasa tunaangazia namna ambavyo serikali ya awamu ya sita ilivyowezesha ujenzi wa barabara za lami katika mkoa wa Mara zinazounganisha mkoa huo na mikoa jirani ikiwemo mkoa wa Arusha. Na sasa tumsikilize meneja wa TANROADS mkoa wa Mara, Mhandisi Vedastus Malibe, akieleza ambavyo serikali imekamilisha ujenzi wa kiwango cha lami barabara za Nyamuswa, Bunda, Kisorya hadi Nansio yenye urefu wa kilomita 121.9 na sehemu ya Nyamuswa hadi Bulamba yenye urefu wa kilomita 56.4.
Barabara hii ni kiunganishi muhimu cha mkoa wa Mara na mkoa wa Mwanza kupitia wilaya ya Ukerewe. Unapotoka Nyamuswa kuja Bunda, Bulamba hadi Kisorya, pale kuna kivuko. Unavuka unaingia wilaya ya Ukerewe. Kwa hiyo inaunganisha mkoa wa Mara na mkoa wa Mwanza kupitia wilaya ya Ukerewe. Kwa sasa hivi awamu inayoendelea ya ujenzi wa barabara hii ni kuanzia Nyamuswa hadi Bulamba yenye kilomita 56.4, na mkandarasi anayejenga barabara hii ni kampuni ya CCECC kutoka China kwa gharama ya shilingi bilioni 67.887, na mhandisi mshauri anayesimamia barabara hii anaitwa Deutsche Limited kutoka Tanzania. Hadi sasa hivi mradi huu umefikia zaidi ya asilimia 95. Ni kama umekamilika na barabara inatumika mpaka sasa. Mkandarasi anaendelea na kazi ndogo ndogo za kujenga mifereji ambayo barabara iko chini ya matazamio kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hiyo barabara hii imekamilika, kazi ndogo ndogo zinazoendelea na mradi uko vizuri. Sehemu inayojengwa sasa hivi ni kuanzia Sanzate hadi Nata kilomita 40. Mradi huu unatekelezwa na kampuni inaitwa CRSG China Seventh Railway Group kutoka China kwa gharama ya shilingi bilioni 39.4, na mhandisi mshauri wa mradi huu ni kampuni ya TANROADS, yani TECU, ambao ndio wanasimamia huu mradi. Mradi huu utakapokamilika pia utakuwa ni kiunganishi kizuri sana au muhimu sana kwa wilaya ya Musoma, Bunda na Serengeti. Lakini vile vile utakuwa ni kiunganishi cha mkoa wa Mara na mkoa wa Arusha, kwani kuelekea Arusha wanaopitia barabara hii inarahisishia sana kupitia Fort Ikoma au kupitia Tabora B. Kwa hiyo unapofika Nata pale unachagua upite Fort Ikoma au upite Tabora B. Kwa hiyo itakapokuwa imekamilika itakuwa ni kiunganishi muhimu sana kwa mkoa wa Arusha. Barabara hii pia itasaidia sana kuchochea uchumi wa wananchi wa Serengeti, Bunda na wilaya ya Musoma na Butiama. Kuna barabara ya kutoka Tarime kuelekea Mugumu. Barabara hii ina urefu wa kilomita 87.14 na inaunganisha wilaya ya Tarime na wilaya ya Serengeti kuelekea mbuga ya Serengeti. Barabara hii kwa sasa hivi inajengwa kwa awamu. Awamu ya kwanza inayoendelea ambayo mradi unaendelea sasa hivi ni kuanzia Mogabiri hadi Nyamongo yenye urefu wa kilomita 25, inajengwa kwa kiwango cha lami. Mradi huu umeanza tarehe 8 Julai 2022 na unategemea kukamilika tarehe 7 Januari 2024 ambao utachukua zaidi ya miezi 18. Mkandarasi anayejenga mradi huu ni kampuni ya kizalendo ya Nyanza Roadworks kutoka hapa hapa Tanzania na inasimamiwa na mhandisi mshauri anaitwa Advanced Engineering Solution akishirikiana na kampuni ya JMK International Consult zote za Tanzania. Gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 34.662 ambayo inategemea kukamilika kutumika katika hadi kukamilika kwa mradi huu. Mradi huu utakapokuwa umekamilika utakuwa ni kiunganishi kizuri sana kwa wilaya ya Tarime na Mugumu, lakini pia kutoka mkoa wa Mara na kuelekea mkoa wa Arusha, kwani hii ndio barabara ambayo mtu anaitoka Tarime kwenda Arusha anaweza ataipita hii kwa urahisi zaidi. Lakini barabara hii pia itakuwa ni kichocheo cha uchumi kwa wananchi wa wilaya ya Tarime na Serengeti pia. Kwa maana kwamba kwa upande wa Tarime itarahisisha sana kwa wananchi wa pale kusafirisha mizigo yao na mazao yao kwenda sokoni, ambapo sasa hivi barabara hii kulingana na jinsi ilivyo inawachukua muda mrefu sana kusafirisha mazao yao kwenda sokoni, lakini itakapokuwa imekamilika itarahisisha sana mazao yao kwenda sokoni. Lakini pia serikali ina nia ya kuendelea kuijenga barabara hii kuanzia Tarime mjini mpaka Mogabiri kilomita 9 na kuanzia Nyamongo mpaka Serengeti ambayo jumla itakuwa na urefu wa kilomita 61. Mchakato kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii unaendelea, utakapokamilika awamu ya pili itaanza muda wote.
Kazi Iendelee inaingia wilayani Tarime na moja kwa moja nakutana na msimamizi wa mradi wa ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Tarime Mugumu yenye urefu wa kilomita 87.14 na sehemu ya Mogabiri Nyamongo yenye urefu wa kilomita 25.
Tumekuwa na changamoto kubwa katika mradi huu, upatikanaji wa moram ya barabarani, na sio kwamba haipo. Wananchi utaratibu ni kwamba tunamleta varua wa serikali tukishapima eneo ambalo linatakiwa na linafaa. Mthamini wa serikali anafanya na taratibu zote za serikali zinafanyika. Zikishamalizika tunakuja sasa kudisclose, kumuonyesha bana, sasa thamani ya eneo lako ni hili na hili. Wengi tunapata shida, wanakataa, wanasema ni hela ndogo. Nafikiri kwa sababu wanarelate na mgodi wa Nyamongo na nini. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana na linachelewesha sana kazi. Tumesha inform viongozi wanaohusika na wanalishughulikia.
Na sasa tuwasikie wananchi wanavyozungumzia ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami.
Miaka mingi tumekuwa tukihangaika sana na barabara hii ya vumbi na ubovu wa barabara. Tunajitahidi sana kununua magari mazuri, lakini kwa sababu ya barabara magari yetu yanaharibika kila wakati. Kwa hiyo barabara hii ikikamilika, kwa kweli itakuwa ni barabara nzuri ambayo magari yetu yatadumu. Lakini pili, hata nauli tunalipa shilingi 6,000 hapa. Hapa nilipokaa sasa hivi naenda Tarime ni kwa shilingi 6,000, kilomita 30 na kitu. Lakini ukiangalia Tarime Musoma ni kilomita zaidi ya 60 na nauli ni shilingi 4,000. Lakini sisi kilomita 30 nauli ni shilingi elfu ngapi? 6. Kwa hiyo barabara hii itakuwa ni mwarobaini, hata nauli itapungua. Watu wataenda Tarime kwa 2,500 au 3,000.
Kiukweli sisi kwanza tunashukuru serikali kwa sababu hii swala hii barabara imekuwa ni la muda mrefu sana. Serikali kuu imetoa ahadi muda mrefu, lakini kwanza tunashukuru kwa kutekeleza ahadi yake, kwa maana tuna imani kwamba hii barabara itakapokuwa imejengwa itatupunguzia changamoto. Wakati mwingine unaweza kuwa hata na mgonjwa kufika huko, halafu pia hata nauli za kutoka Tarime mpaka huku au kwenda Mugumu inakuwa ni kubwa sana ukilinganisha na kilomita zilizopo. Kwa barabara hapa mama anaupiga mwingi. Ilikuwa ni ahadi ya marais karibia awamu tatu, kila rais alikuwa anatoa ahadi yake kwamba atakapopita tu, lakini mama yeye haijachukua muda na ahadi yake imetekelezeka. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Barabara hii ikikamilika kutoka Serengeti kwenda Mugumu, yani Mugumu Tarime, nadhani sisi tutanufaika wote. Changamoto sasa hivi ambapo haijalimwa sasa kwa mkandarasi aliyoko hapa, analima barabara lakini anamwaga tope kwamba ni moram. Yaani maana yake tunateseka na magari. Kwa hiyo gari zinakwama kila siku, biashara yetu inashindikana. Kwa hiyo division wanazolima barabara hizi sio nzuri, wanamwaga udongo mbovu. Kwa hiyo kuja kusema wamelima Mugumu za Nyamongo, tutakuwa tumeteseka sana, waturekebishie hapo. Yaani wao wanalima division wanaitengeneza vizuri.
Barabara kila leo watuharibia barabara, wanatujazia tope, gari zinapopita tunakaa barabarani masaa 6. Tunafanyaje? Naombeni mtutengenezee barabara, viongozi watutengenezee barabara. Wale makandarasi hawana uwezo wote kutengeneza zile barabara, wameshachoka, watoke kwenye zile barabara, watafute kandarasi mwingine, sio yule.
Kwanza itasaidia katika swala la utalii. Toa ni barabara inayotumika sana katika utalii. Watalii wanatoka Tarime, wanatoka sehemu mbalimbali, wanaitumia hii barabara kwenda Serengeti. Kwa hiyo itaongeza pato la taifa katika sekta ya utalii.
Mama Samia tunamshukuru kwa sababu hili swala lilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana, barabara ya kutoka Tarime hadi Mugumu. Lakini Mama Samia tunamshukuru kwa kitendo hiki alichokileta hapa cha barabara. Tunaona ni bora, ni bora, itatusaidia wakaaji wa kutoka huku juu wilaya Tarime vijijini, itatusaidia sana.
Mafanikio mimi naona ni mafanikio makubwa sana kuwekewa lami hapa. Hii lami ilizungumzwa siku nyingi tu, aka kabarabara kalikuwa kembamba, ni hii barabara ilimu mwaka 1935. Mimi nakumbuka sana kwa kichwa changu. Mimi nimezaliwa mwaka 1941. Mimi naelewa. Tena tunashukuru serikali yetu, maendeleo mlioleta ni makubwa sana, makubwa sana, mfanikiwe na Mungu asaidie na walinde. Ni kwamba sisi tunaomba lami iweke haraka. Siku ile tulikabidhiwa hapa, walisema ni mwaka moja na nusu, lakini hao makandarasi hawaendi inavyopaswa. Mwaka moja na nusu, sasa watazidisha. Wao wanalala wanakwama hapa, wanakwama, hawataki kuenda kasi kama inavyotakiwa. Tunaomba waweke hii lami kwa muda mwafaka, hii isha haraka sana, sio anakuja kutugeresha geresha hapo anakula hela. Huyu Nyanza Road huyu, kama ni hayo anafanya, futa mpe mtu mwingine.
Kwa barabara ya kutoka Tarime mpaka Mugumu Serengeti sio nzuri, na endapo ikitengamaa hata nauli itakuwa nafuu, kwa sababu leo unaweza ukalipa nauli 5,000, kesho kalipa 6,000, kesho kutwa kalipa 7,000. Yani inategemeana na jinsi barabara itakavyokuwa, na endapo ikitengamaa hata biashara zitakuwa nzuri.
Tarime kuja Nyamongo ndo inaenda hadi Mugumu. Tumeitumia kwa siku nyingi sana, ilikuwa haikuwa kwenye ubora wake sana.
Na sasa hivi ipo kwenye matengenezo, naona wanaitengeneza, na sasa hivi japo ina changamoto sana kwa kipindi hichi cha matengenezo. Kuna machangamoto, zile njia za mkato tunazopita zile bado ni mbovu. Kwa hiyo naweza nikaongelea kwamba ajitahidi kuiwaisha ili kuturahisishia, maana sasa hivi tunaishi kwenye kipindi cha mvua. Mvua inavyonyesha tunahangaika tena zaidi. Anarekebisha lakini usumbufu tena unaongezeka. Kwa hiyo ili kutuondolea hilo, aiwaishe. Jitahidi kwenda kwa iishe kwa wakati. Alafu ile barabara ikiwa kwa upande wangu itaturahisishia mambo mengi, lakini yafuatayo ninayoyafahamu yakiwemo ni usafiri. Haijalishi gharama kupungua bei au isipungue, lakini tutafika kwa wakati. Maana gari zile simama simama nini bumps hazitokuwepo. Kwa hiyo tunaweza tukafika kwa wakati. Swala la bei kama itapungua ni uamuzi wa serikali, sio kwamba gari zitaamua tu kwa kuwa barabara ni nzuri kapunguza. Pia kwa hiyo itakapokuwa imekamilika, serikali iliangalia tena kwa upande wa gharama, maana pale imegharamika kwa ajili ya sisi wananchi kunufaika. Ikiwa bei pia hazitapungua, hakuna tutakachokuwa tumenufaika. Kwa hiyo serikali itabidi tena iliangalie kwenye swala la gharama zaidi sana. Mama Samia anaupiga mwingi.